Ramadhani hii. Yaani wakati watu wanazungumzia maswala ya kujenga taifa, nyinyi mnakuja kuconfuse wananchi na taarifa za kiki zisizoeleweka.
Yaani kuanzia Millard Ayo mpaka ni taarifa ambayo Millard Ayo anatoa, nashangaa sasa huyu jamaa yuko Tanzania ama yuko Neptune Manake yani haieleweki.
ama Ukraine. Kama sio Iran ni Israeli, kama sio Israeli ni Marekani, kama si Marekani ni North Korea.
Haya, Yani
Jamani, Millard Ayo baba, wewe tukiwa tunakuwa tulikuwa tunakuangalia sana ndugu yangu, lakini mambo unayofanya saizi hakuna hata siku moja umeweka post ya kukemea madhila ya Tanzania umepitia, hata siku moja.
sana. Ehe. Kwa hivyo ina maana kwamba unapenda yanayofanyika pale Tanzania.
Yes, Lil Omi, kina Amina ama Mina Ali, kina Zamaradi.
Zamaradi Mketema. Naam. Naam.
Jamani, ni wakati wa kuungana na wananchi wenu.
Yeah.
Manake kama saizi hata EFM haisikizwi, tunasikizwa sisi huku.
By the way,
Wewe unafikiri tunafurahia sana kwamba sisi ndo tunasikizwa Tanzania?
wewe watu wasema nini Wasafi wajua ishafungwa sasa hivi.
Ah, wewe wacha.
Mapresenter Lamboa ndiye nyumbani itawaita.
Until further notice.
Sasa wanapiga mziki tu. Cheza Tanzania.
Eh?
Hamna tena Wasafi sasa hivi bro.
FM ama TV?
Yani Wasafi yote hamna.
Clouds?
Yani Clouds ipo lakini na survive tu.
Sasa nimeambiwa na Watanzania niwaambie. Hii Radio 47 licha ya vitisho vyote tunapopokea, hii ndio TBC ya Tanzania.
Naam. Kwa mpigo tena zaidi. Taarifa zote wanazitoa.
Taarifa zote.
Watangazaji wa TV hapa nchini Kenya na radio ambayo inajulikana kama TV47 na Radio 47, hawa jamaa wanasemanga pale Tanzania, unapata sasa hivi wameweza kutangaza wakisema Millard Ayo wanapiga kiki, wanapoteza muda na stori za Ukraine na nchi zingine, wakati Tanzania iko kwenye matata. Na wameweza kuambia wakuwe sana sana wakiungana na wananchi, wasikue watangazaji wa serikali ama wa Rais Samia Suluhu Hassan, wanafaa kukua wakiungana na serikali. Na pia wameweza kusema Wasafi iliweza kufungwa na unapata kuna kitu ambacho kinaendelea pale Wasafi Radio na Wasafi TV. So Tanzania imekuwa ni nchi ambayo unapata wakati kulikuwa na matukio ya uchaguzi, unapata wale watu ambao wanaaminika, kina Millard Ayo, Wasafi na watu wengine wengi sana hawakuwa wakitangaza vitu ambazo zilikuwa zinakuendelea pale mbali, waliweza kukua wakifanya vitu tofauti mpaka unajiuliza wako Tanzania ama wako nchi nyingine jirani. Na watangazaji ambao walikuwa pale Wasafi ni kama waliambiwa wasubirie mpaka further notice, lakini kwa sasa hivi imefungwa Wasafi Media TV na unapata kwote kumelala. Sasa hiyo ndio maneno ambayo imekuwa, wengine wakaweza kusema Diamond Platnumz alikuwa na shares zake pale Wasafi na akaweza kukua ameuza zile shares zake kwa watu wengine ama wawekezaji wengine tofauti, investors wengine, na unapata ikakuwa sasa pengine kulitokea migogoro fulani na unapata hawakuweza kuelewana mpaka wakaweza kukua wakiifunga. But swali ni kwa nini bloggers wa Tanzania hawakuwa wakitangaza matukio ambayo iliweza kutokea CNN waliweza kutangaza. Hapa nchini Kenya pia tuliweza kutangaza matangazo mengi sana kuhusiana na stories ambazo zilikuwa zinakuendelea pale Tanzania, but Tanzania bloggers waliamua kukaa kimya, TVs waliamua kukaa kimya, na ndio sasa Radio 47 imekuwa ni nambari moja kukua ikisikilizwa Tanzania zaidi na zaidi, na unapata wanatoa stories ambazo zinatokea pale nchini Tanzania. Manake ni kama bloggers pale Tanzania wakifanya kitu wanaogopa kukua, wanaweza kukua kuna utekaji ama wameweza kutekwa. So hawa jamaa ndio sababu TV47, Radio 47 wameweza kukua wakijitokeza wakimwambia Millard Ayo ameweza kufeli pakubwa sana, manake amekuwa akisikilizwa na watu wengi, lakini ni kwa nini asisimame na wananchi ama atangaze matukio ambayo inakuwa ikitokea ya ukweli kwenye nchi yake kuliko kukimbizana na vitu za Iran na Iraq na sehemu zingine Marekani hivyo. Sasa hizo ndio vitu ambazo zimekuwa, tazidi kuupdate na kuwaletea stories mingi ambazo zinatokea na zinazidi kuchipuka, lakini bloggers wa Tanzania.
Itabidi waamuke na watangaze matangazo ambayo ni ya kikweli, waache kufanya kiki. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media.